Don't want you to remain the same because you have met with the Jesus.
Sitaki ubaki jinsi ulivyo wakati umekutana na Yesu.
This is Jericho City.
Huu ni mji wa Yeriko.
When Jesus going to the Jericho,
Yesu anapokwenda Yeriko
he met someone who was blind.
akamkuta mtu ambaye anaomba.
He was blind.
Alikuwa anaomba.
Blind. Blind.
Alikuwa kipofu mwombaji.
He was blind.
Alikuwa kipofu mwombaji.
Why people of Jericho was blind?
Kwa nini huyo alikuwa kipofu?
Why?
Kwa nini?
If you want to meet with Jesus, you must stand.
Unapotaka kukutana na Yesu unahitaji kusimama, unahitaji kutafuta wewe wapi anapita.
You must find his way passing. When you are passing, when you are sitting in his way,
Unapokuwa umekaa katika njia ya Yesu anapopita, atakukuta pale, atakuona ukiwa kwenye njia yake umekaa pale.
he will find you. He will find you when you are sitting in his way. Hallelujah.
Haleluya!
I want to talk about this city of Jericho.
Ninahitaji kuongea juu ya mji huu wa Yeriko.
This city of Jericho has cast by the Joshua.
Huu mji wa Yeriko ulijengwa na Joshua.
Cast by the Joshua.
Huu mji wa Yeriko ulikuwa ni mji ambao ulichukuliwa na Joshua. Huu mji wa Yeriko ni mji ambao ulichukuliwa, aliyeukomboa ni Joshua.
Joshua has cast this city.
Joshua ndiye aliyeutengeneza mji huu.
Why Joshua has cast this city?
Kwa nini Joshua alitengeneza mji huu?
When you read the book of Joshua chapter 6 verse 26,
Unaposoma katika kitabu cha Joshua sura ya 6, ngoja tukasome pale.
let us go there. Chapter 6 verse 26 of the Joshua.
Joshua sura ya 6 verse
Joshua chapter 6 verse 26.
mstari wa 26. 6. Nami nitasoma. Naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Joshua has cast this city
Yoshua aliweka huu mji katika ifungo
and has said that if anyone build the foundation of this city,
na akasema atakayetaka kujenga msingi wa mji huu
his must born might die
lazima mtoto wake wa kwanza afe,
because of the making the foundation of the city of Jericho.
kwa sababu anatengeneza msingi wa mji wa Yeriko.
And when he finished to build the city of Jericho,
Alipomaliza kujenga mji wa Yeriko,
his last born died.
na mtoto wake wa huyo mtu afe.
This Jericho was not prepared to be seated by the people.
Huu mji ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya watu fulani,
It was not prepared for being stayed by the people.
haukuandaliwa kukaliwa na watu wengine.
But people refuse and go there.
Lakini watu wakang'ana wakaenda pale.
When they reach in the Jericho, they meet a lot of problems.
Walipofika pale Yeriko, wakakutana matatizo mengi,
They meet with a lot of hardships.
wakakutana na maisha magumu
Because of staying in the Jericho.
kwa sababu ya kukaa mji ambao Yeriko, haleluya,
Hallelujah. Who was born in the city of Jericho.
alikuwa amezaliwa pale Yeriko.
We come into with Jesus.
Unakwenda kuonana Yesu,
You, there somewhere, one thing you need
kuna kitu unachokihitaji,
to cry to Jesus.
kulia kwa Yesu.
Raise up your voice.
Paza sauti yako,
Call Jesus.
ita Yesu,
Repeat after me. Repeat after me.
rudia tena,
Call Jesus.
Yesu,
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu. When Bartimaeus calls to Jesus,
Bartimayo alipomwita Yesu,
people warned him.
watu wakamkemea,
They said to him,
watu wakamkemea,
they told him, don't shout,
wakamwambia, usipige kelele, usipige kelele, kaa kimya,
don't shout, be quiet, continue to be blind.
wewe endelea kuomba tu na kuomba tu.
But Bartimaeus, Refuse.
Lakini Bartimayo hakusimama, akakataa.
I want you to refuse.
Ninahitaji kumwona Yesu,
Continue to cry to Jesus.
ninahitaji kwenda kwa Yesu.
Hey, hallelujah.
Haleluya!
Continue to cry to Jesus. Continue to cry to Jesus.
Endelea kulia kwa Yesu,
Call to Jesus.
ita Yesu,
Raise up your voice.
paza sauti yako, paza sauti yako, ita Yesu,
Raise up your voice. Call Jesus to come in your life.
Yesu.
What you need is to call Jesus.
Unachokitaji ni kumwita Yesu.
Oh, call Jesus.
Ita Yesu,
Yes,
Yesu, njoo kwenye maisha yangu.
come in my life. Come in my life.
Hii njoo kwenye maisha yangu. Sema njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye maisha yangu.
Come in my life. Call to Jesus.
Ita Yesu.
When Jesus heard your voice,
Unapotoa sauti yako, atakaposikia Yesu anaposikia sauti yako,
when Jesus heard your voice, he will stand.
atasimama, atauliza, nani anayeita huyo?
He will ask, who is that? Who is that?
Ni nani huyo anaita?
Hallelujah.
Haleluya!
If you want to meet with Jesus, you must cry to Jesus.
Unapohitaji kukutana na Yesu, unahitaji kulia Yesu,
Call him to come in your life.
unamwita Yesu aje kwenye maisha yako.
People will warn you, will tell you that don't cry.
Watu watakukemea, watakwambia usiite,
They will tell you don't tell him your problem.
watakwambia usimwambie Yesu matatizo yako,
But they tell you to refuse.
lakini nakwambia kataa, wakatalie.
Refuse. Call him.
Ita Yesu.
When he comes,
Atakapokuja,
you will not remain the same.
hautabaki jinsi ulivyo,
You will not remain the same.
hautabaki jinsi ulivyo.
This man Bartimaeus, when he called Jesus, and Jesus heard him, and Jesus heard him, and he asked those people who they told him to quiet.
Huyu mtu Bartimayo alipomwita Yesu na Yesu akamsikia, Yesu akamsikia, akawauliza watu, nani anayemwambia akae kimya?
Who is that one?
Nani huyo anayemwambia?
Who is that one?
Ni nani huyo?
Who is that one crying?
Nani anayemwambia akae kimya?
Then they reply him.
Na akawajibu,
He is Bartimaeus, a blind man.
wakamjibu ni Bartimayo ambaye ni kipofu, hawezi kuona, hawezi kufanya chochote.
He cannot see. He cannot do anything. Begging.
Amekaa njiani akiomba, akaa njiani anaomba, hawezi kufanya chochote.
Sitting by the way begging. He cannot do anything. Eh? They say you cannot do anything.
Wakasema hawezi kufanya chochote, wanakuona ni maskini, wanaona huna elimu.
They say you are poor. You are not educated. Hey! But Jesus asking, who is crying?
Lakini Yesu anauliza, nani anayeniita?
Who is calling me? He wants to come in your life.
Anayeniita nani? Anataka kuja kwenye maisha yako.
Say my amen.
Sema amina.
Say my amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us continue.
Ngoja tuendelee.
We was born in the family who were the witchcrafts.
Alizaliwa katika familia ambayo walikuwa wanaamini ushirikina.
We were born in the family who were idolaters.
Tumekaa katika familia, tumezaliwa katika familia ambazo si watakatifu.
We were born in the families who were the sinners.
Amezaliwa katika familia yenye wenye dhambi.
That's why we have those problems.
Ni kwa sababu gani una matatizo hayo?
That's why our eyes are blind.
Ndiyo maana macho yetu hayaoni.
We can never see the way of the blessings.
Hatuwezi kuona njia za baraka.
We cannot reach far.
Hatuwezi kwenda mbali,
Because when our father and our mother,
kwa sababu wazazi wetu baba na mama
they are adultery and they make fornication and then we born.
walikaa katika maisha yasiyokuwa matakatifu,
But we born without planning for us.
walituzaa pasipo mpango.
But when you had Jesus passing in our city,
Wanaposikia Yesu anapita katika maisha yetu,
we must cry to him. We must cry to him.
tunahitaji kuita kwake Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
Continue to cry to Jesus.
Endelea kuita jina la Yesu.
Continue.
Endelea.
If you see something are not well,
Unapoona mambo hayaendi sawa sawa, ita, piga paza sauti kwa Yesu.
shout to Jesus. Your family cannot help you.
Familia haiwezi kusaidia,
Your job cannot help you.
kazi yako haiwezi kusaidia,
Your education cannot help you.
elimu yako haiwezi kusaidia, isipokuwa
Except Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
We need to meet with Jesus.
Tunahitaji kukutana na Yesu.
When we meet those people who are telling us, tusimame.
Wale watu wanaotuambia kwamba tusimchape Yesu,
Hey, those people are telling us not to go to shout.
wanaotuambia tusiite,
Those people are telling us to quiet.
wanaotuambia tukae kimya,
He is the one God we are going to use. Who God is going to use.
hao ndio watakwenda
They are the one who God is going to use to help us.
kuna wale watu ambao watakao tusaidia.
Hey, those people telling you to sit down.
Watu wasikwambie tulia chini.
Those people telling you don't cry to Jesus.
Watu ambao watakwambia kwamba usiite Yesu watakuwa msaada wako.
They are going to be your servant. They are going to be your servant.
Watu ambao watakuwa msaada wako,
Because they are the command of Jesus.
kwa sababu Yesu amewaamuru,
Because we are going to meet with the Jesus.
kwa sababu nakwenda kukutana na Yesu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
and when he heard that,
Marko sura ya 10:47, Biblia inasema
and when he heard that,
47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Amen.
when this man Bartimaeus heard that Jesus was passing over their city,
Huyu mtu Bartimayo aliposikia Yesu anapita pale alipokuwa amekaa,
he was crying to Jesus.
aliita kwa Yesu, aliita Yesu na akasema,
And he said, Jesus, Son of David,
Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nirehemu mimi.
You need mercy of Jesus upon your life.
Unahitaji rehema za Bwana kwako?
You need mercy of Jesus upon your life.
Unahitaji Yesu, rehema za Yesu ndani ya maisha yako.
You need to be delivered.
Unahitaji kukombolewa.
You need to be delivered.
Amen.
When people heard him cry,
Watu wanaposikia unaita,
they warned him.
wakamkemea,
They told him, don't cry to Jesus.
wakamwambia nyamaza, acha kumsumbua Yesu.
He don't have a time to come to the blind people.
Hana muda wa kuja kwa watu vipofu.
But Bartimaeus refused.
Lakini Bartimayo alikataa.
He refused.
Alikataa kunyamaza.
He knows that Jesus is a God of mercy.
Anajua Yesu ni Masia.
Hallelujah.
Haleluya.
He has mercy.
Ana baraka, ana rehema, ana baraka, ana rehema, ana upendo.
He has grace. He has love. He continued to cry until the time Jesus heard him.
Aliendelea kuita. Na wakati Yesu aliposikia,
Yeah, until the time Jesus heard him.
mpaka Yesu alipomsikia,
You need to cry to Jesus.
unahitaji kumwita Yesu
First day you need to cry to Jesus.
mpaka Yesu asikie.
Second day you need to cry to Jesus.
Unahitaji kuita hata siku ya pili,
Third day you need to cry to Jesus.
hata mara tatu au siku ya tatu unahitaji kuita Yesu mpaka Yesu asikie sauti yako, mpaka Yesu asikie sauti yako.
Until he heard your voice. Until he heard your voice. When you was going, when Jesus going, he will stand.
Yesu anapokuwa anapita atasimama, atatazama,
He will stand. He will ask those people who tell you to quiet,
atauliza nani anayemzuia huyo asiite, nani anayeniita?
who is crying to me? They will reply him.
Watamjibu ni Bartimayo,
It is Bartimaeus. It is Bartimaeus.
ni Bartimayo.
He's blind.
Ni kipofu.
He will turn back to Jesus.
Atageuka kwa Yesu.
He will turn back to Bartimaeus.
Yesu atageuka kwa Bartimayo.
And he will ask you, what do you want I to do to you?
Na unahitaji nikufanyie nini?
When Jesus comes in your life, he will ask you the why you are calling him.
Yesu anapokuja kwa maisha yako atakuuliza kwa nini unamuita.
Tell him why you are calling him.
Mwambie kwa nini unamuita.
Tell him, please come in my family.
Unamwambia njoo kwenye familia yangu,
Tell him, come in my life.
mwambie njoo kwenye maisha yangu,
Tell him, come in my business.
mwambie njoo kwenye biashara zangu,
Tell him, come in my parents.
mwambie njoo kwenye familia yangu,
Because he's God of mercy.
kwa sababu yeye ni Masia, atakusaidia.
He will help you. You will not remain the same.
Hautabaki jinsi ulivyo, hautabaki Jinsi ulivyo,
You will not remain the same. Will not remain the same.
hautabaki jinsi ulivyo.
Sema hallelujah. Sema hallelujah. Today is the day that Jesus is going to pass in our Itongo.
Leo Yesu anakwenda kupita Itongo,
Jesus is going to pass in Itongo.
anakwenda kupita Itongo.
Are you ready to meet with Jesus?
Uko tayari kukutana na Yesu?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready? Today we are going Jesus is passing in our city.
Kukutana na Yesu. Yesu anapita kwa mtaa wetu.
Yes, Jesus is passing in our business.
Yesu anakwenda kupita kwa biashara zetu.
Jesus is passing in our families.
Pokee.
Receive Jesus in your life.
Pokea Yesu katika maisha yako.
Receive Jesus to control everything in your life.
Pokea Yesu.
Jesus is passing here.
Yesu anapita hapa.
Jesus is passing here.
Yesu anapita hapa.
You need to receive him.
Unahitaji kwa jina la Yesu.
Jesus. If people told you sit down, if people told you that you will not make it,
Watu wanapokuambia kaa chini, watu wanapokuambia huwezi kufanya hicho, kataa.
you refuse. Continue to spend time.
Endelea, endelea, endelea kuchukua muda katika njia ya Yesu.
To spend time in his way. Continue to find him.
Endelea kumtafuta Yesu.
The Bible says, I love those who love me,
Biblia inasema nawapenda wale wanipendao
but those who continue to find me will see me.
na wale wanaoendelea kunitafuta wataniona.
You need to make effort.
Unahitaji kutia bidii, unahitaji kufanya kwa bidii
You need to work hard that you may find Jesus, that you may meet with Jesus.
wakati unamtafuta Yesu. Lazima umtafute Yesu.
The history of our families,
Na historia ya familia yetu
they not allow us to meet with Jesus.
haituruhusu kukutana na Yesu.
But we might tell our families that we are new creatures.
Tunahitaji kuiambia familia zetu huko nyuma kwamba sisi tumezaliwa upya, sisi ni kizazi kipya,
We are new creators. We no longer belong to their families.
kwamba sisi kizazi
We are now sons of the Abraham.
sisi ni watoto wa Mungu,
We are now sons of the Abraham.
sisi ni watoto wa Abrahamu.
Jesus is our Messiah.
Yesu ni Mesia kwetu.
Yes, amen.
Amen.
You need to meet with Jesus.
Tunahitaji kukutana na Yesu.
When Jesus comes in your life, some people think that they have met with Jesus.
Yesu anapokuja kwa maisha yako,
Some people think that they have met with Jesus,
watu wanafikiri kwamba kuna kitu ambacho tutafanya na Yesu, lakini hawataweza.
but they are not. You come in the church, you dance in the church, you attend the service, you the same as before.
Unakuja kanisani, unacheza kanisani, unaingia ibadani, kwa sababu maisha yako bado ni sawasawa na yale yale ya nyuma.
But if today you meet with him,
Lakini Yesu leo ukikutana na Yesu
he will deliver you. He will remove you from the power of the devil.
atakukomboa, atakutoa katika nguvu za giza,
He will remove you from the power of the family.
atakuondoa kwenye nguvu za familia yako,
He will remove you from the history of your family.
atakuondoa kwenye hiyo historia mbaya ya familia, atakupa nguvu, utakuwa na nguvu, utasimama na kuambia watu leo
You will prosper. You will prosper. You will stand and tell people, today I have met with Jesus.
nimekutana na Yesu.
As you have seen that things have changed.
Ndio maana unaona mambo yamebadilika.
Things can never change because of education.
Vitu haviwezi kubadilika,
Because of education.
vitu haviwezi kubadilika kwa sababu ya elimu ulionayo.
Things can never change because of the job.
Vitu haviwezi kubadilika kwa sababu ya kazi unayofanya.
Things can never change because of the wife.
Mambo hayawezi kubadilika kwa sababu ya maisha ulionayo.
Things changed because you have met with Jesus.
Mambo yatabadilika kwa sababu yafanya pamoja na Yesu.
Let us see a woman who was met with a
Yule mwanamke alipokutana na Yesu, mambo yalibadilika.
things changed. She never remained the same.
Hakubaki jinsi alivyokuwa.
Amen.
Amen.
Reply amen.
Jibu amen.
I want you to say amen.
Mnaweza msema amen.
Amen. People who are behind, are you hear me?
Amen. Huko mnasikia?
Say amen.
Sema amina.
Luke chapter 7. We are going to read the book of Luke chapter 7,
Luka sura ya 7
verse 11.
mstari wa 11.
Verse 11 to 17.
Mstari wa 11, hadi kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na.
And then we see Jesus going to another city called Nain.
Unaona hapa Yesu alikuwa anaenda mji mwingine unaitwa Naini.
Another city called Nain.
Mji mwingine unaitwa Naini.
What's the name of your city?
Jina la mji wako, jina la kijiji chako unaitwaje? Kijiji chako huko unakoishi.
Eh? Call Jesus to enter in your city.
Ndio. Mwite Yesu aingie kwenye kijiji chako hicho.
Call him to come in your city.
Mwite Yesu aje kwenye kijiji chako hicho.
Let us say this. Please, Jesus,
Sema, Yesu,
come in my city.
njoo kwenye kijiji changu.
I want to meet you.
Ninahitaji kukutana na wewe.
I want to meet you.
Ninahitaji kukutana na wewe.
I will not remain the same.
Sitabaki jinsi nilivyo.
I will not remain the same.
Sitabaki jinsi nilivyo.
Come in my city.
Njoo kwenye kijiji changu.
And when Jesus going to enter in the city of Nain,
Yesu alipoingia katika mji wa Naini,
he met with the crowd people.
akakutana na kundi la watu
With the crowd. They are escorting a woman.
wakiwa wako pamoja na mwanamke.
That woman was a widow.
Huyu mwanamke alikuwa mjane na mtoto wake alikuwa amekufa.
Her husband was dead. And this time his son also was dead.
Na wakati huu kuna mtoto amefariki, lakini kwa sasa haikuwa kawaida tena, haitakuwa sawa sawa na hapo kabla,
But this time, it was not the same. It was not the same. Because there are men who are going to enter in that city.
kwa sababu kuna mtu anaingia, anakwenda kuingia kwenye kijiji hicho ambaye ni Yesu.
That man was Jesus. Maybe people are following you.
Watu yamkini wanakufuata,
They are helping you to cry.
wanakusaidia kulia
Because your things has lost.
kwa sababu vitu vyako vimepotea, kwa sababu ya matatizo ulionayo,
Because of the problem you have, people will help you to cry.
watu wanakusaidia kulia.
But when Jesus comes,
Lakini Yesu
to your city, things never remain the same.
anapokuja kwenye kijiji chako, mambo yatabaki jinsi yalivyo.
Things never remain the same.
Mambo yatabaki jinsi yalivyo.
When Jesus saw you, he has a person to you.
Bwana Yesu anapokuona atakwambia kitu,
He has mercy because of you.
ana huruma kwa ajili yako, atakuhurumia,
And he will stand them. He stand the people who are going from the city.
atawasimamisha wale watu wanaokwenda kwenye kijiji kile.
He standing them. He stands them. Jesus told them to stand.
Yesu akamwambia wasimame,
He told them to stand.
akamwambia simama,
And he touched on the coffin.
akaligusa jeneza,
He touched on the coffin.
akaligusa jeneza, akagusa nini?
He touched on what? He touched on in the coffin there was a young man.
Ndani ya jeneza kulikuwa na kijana,
There was a dead young man.
kulikuwa na maiti ya kijana, kijana aliyefariki.
A dead young man. Call Jesus to touch your coffin.
Ye ita Yesu aguse jeneza lako.
When he touched your coffin, he deliver you.
Atakapogusa jeneza atakuokoa, atakuokoa kutoka huko.
Hey, hallelujah!
Haleluya!
He touched on the coffin.
Yesu anagusa jeneza,
He touched on the coffin and tell the young man, you young man, rise up, rise up.
akaliambia jeneza na kumwambia kijana, wewe kijana, simama, simama.
The young man rise up.
Na kijana akasimama, na kijana akasimama.
The young man rose up. Hey, who was dead?
Hey! Nani aliyekuwa amekufa?
Who was dead?
Aliyekuwa amekufa sasa amefufuka.
Now he's rose up. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah, hallelujah.
haleluya.
When Jesus touched your life,
Yesu anapogusa kwenye maisha yako,
the sickness which is in your body,
magonjwa yaliyoko ndani ya mwili wako,
the devils which attacks your body,
huo uovu ulioko ndani ya mwili wako, mapepo yaliyoko ndani ya maisha yako, watakimbia
the demons which attacks your life, it will run because the God of life has touched your life, has touched your life.
kwa sababu ya Mungu amegusa maisha yako, amegusa maisha yako.
You need Jesus to touch to you.
Unahitaji Yesu akuguse.
Today I pray for you that Jesus may touch your life.
Leo nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Yesu Maisha yako mambo hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
The things will never remain the same. The things will never remain the same.
Mambo hayatabaki jinsi yalivyo.
Sema hallelujah.
Sema haleluya.
We need Jesus to come in our life.
Tunahitaji Yesu aingie kwenye maisha yetu,
Because we are so that you have served,
kwa sababu naona kwamba umeokolewa, umeokoka,
but we need this deliverance.
lakini unahitaji ukombozi.
We need this deliverance.
Tunahitaji ukombozi.
Amen.
Amen.
You were saved, but you cannot marry.
Lakini
You were saved, but you cannot marry.
umeokoka lakini huwezi kuoa au kuolewa.
What's the problem?
Shida ni nini?
You were saved, but you cannot prosper.
Umeokoka lakini huwezi kufanikiwa.
You are saved, but the devil has attacking your life.
Umeokoka lakini mapepo yanakushambulia.
You need Jesus to touch on your life, to touch on your things, to touch on your business, to touch on your family.
Unahitaji Yesu kugusa maisha yako, kugusa mambo yako, kugusa kwenye biashara yako, kugusa kwenye familia yako.
Yeah, you need Jesus.
Unahitaji Yesu.
When Jesus comes, things will never remain the same.
Yesu anapokuja mambo hayatabaki jinsi yalivyo.
Sema hallelujah.
Sema haleluya.
Now there are words Jesus are saying.
Sasa neno la Bwana linasema,
Let us check it.
ngoja tulitazame.
Verse 14. Look, verse 14, that's Luke.
Luke 10.
Yeah. Luke 7, verse 17, verse 14.
Luka Takatifu sura ya 7 17, 17.
14. 14.
14, 14, 14.
Yes.
Luka sura ya 7 ule mstari wa 14. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakimchukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka.
15.
Mstari wa 15. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Akamupa mama yake.
Ndio
Akamupa.
mama yake
Yeah, who was dead?
aliyekuwa amekufa
He turned him to his mother.
anarudi, anakuja tena kwa mama yake.
Hey, there's something you have lost.
Kuna mama yake alikuwa amepotea, lakini Yesu yuko hapa kuvirudisha kwako tena.
But Jesus is here to return it to you back. He's here to return to you back.
Yuko hapa kurudisha vitu vyako vilivyopotea.
But one thing you need,
Unapoona unavyohitaji,
but one thing you need, one thing you need
una kitu moja unachokihitaji,
is to, he says, don't weep.
akasema usilie,
Rise up.
paza sauti, paza sauti, usilie.
Rise up. Don't weep. Jesus is saying, don't weep.
Yesu anasema usilie, sema usilie, simama, simama,
I want you to rise up. Stand up, stand up, stand up. We are not weeping.
usilie.
You are going to repeat after me.
Unakwenda kurudia sasa maneno yangu haya,
You are going to repeat after me.
utakwenda kurudia maneno haya.
I will never weep again.
Sitalia tena, sema
I will never weep again.
sitalia tena,
Because today,
kwa sababu leo,
because today, I meet with Jesus.
kwa sababu leo nimekutana na Yesu,
I meet with Jesus.
nimekutana na Yesu.
I will never weep again.
Sitalia tena, sitalia tena,
I will never weep again.
sitalia tena,
Because today,
kwa sababu leo
Jesus is entering in my life.
Yesu ameingia kwenye maisha yangu.
Jesus is entering in my life.
Yesu ameingia kwenye maisha yangu.
Yes, Jesus.
Yesu, ita Yesu.
Jesus. Jesus.
Yesu, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye maisha yangu.
Come in my life. Come in my life. I want to see.
Nataka kuona, ninahitaji kuona,
I want to see. I want to see.
ninahitaji kuona,
I want to see you.
nahitaji nikuone,
I want to see you.
nahitaji nikuone.
Please come.
Njoo,
Please You, Jesus.
Ninakuhitaji Yesu.
I want you, Jesus.
Ninakuhitaji wewe Yesu.
Come in my life.
Kama katika maisha yangu.
Shangilia kwa Bwana.
Shangilia, praise the Lord.
Shangilia kwa Bwana. Raise up your voice and pray.
Paza sauti yako na useme.
Raise up your voice and pray.
Paza sauti yako na useme na uombe.
Pray, I want to hear you praying.
Ninahitaji nisikie unaomba sasa.
Father, we are here in the front of you.
Baba, tuko mbele yako.
Tell them to pray. I wanted them. You pray yourself.
Sasa tunaanza kuomba wote. Kila mmoja aombe, omba Mungu aweze kuja kwako.
Raise up your voice and pray.
Paza sauti yako na uombe sasa.
Father, we are here before you.
Ombe Yesu aingie katika maisha yako. Omba kwa lugha yako, omba kwa lugha yako, omba kwa lugha yako.
We want your help.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako.
We want your mercy. We want you to come in our life.
Tunaomba uje kwa maisha yetu.
We need you, Jesus.
Yesu, tunakuomba uje kwa maisha yetu.
Please come in our life. Our life may change.
Tunakuhitaji Bwana, ingia ndani ya maisha yetu.
When you come, Jesus, our life may change.
Unapoingia kwa maisha yangu, maisha yangu yatabadilika, itabadilika maisha yangu.
When you come in our life, our life will never remain the same. Please come in our family.
Omba, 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 omba.
Please come in our family.
Mwambie Yesu aingie kwa maisha yako.
Please come in our family.
Omba Yesu aingie ndani ya maisha yako.
We need you, Jesus.
Mwambie Yesu aingie ndani ya maisha yako.
We need you, Jesus.
Mwite Yesu, mwambie Bwana, ninafungua moyo wangu, ingia kwenye maisha yangu.
We need you, Jesus. We need you, Jesus. Come in our life. Come in our life. Come in our life.
Yesu akiingia kwenye maisha yako, hautabaki jinsi ulivyo.
Come in our life. Come in Jesus.
Mwite Yesu aingie kwenye maisha yako. Yesu aingie ndani ya familia. Yesu aingie ndani ya maisha yako. Katika biashara yako, Yesu aingie. Mwambie Yesu aingie ndani ya maisha yako. Mwambie Yesu aingie katika ukoo, katika familia, kwa ajili ya wazazi wako. Mwambie Yesu aingie katika maisha ya wazazi wako, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kanisani. Mwambie Yesu chako. Mwambie Yesu, mwambie sawasawa na neno ya kwamba Yesu akiingia kwenye maisha yako hatabaki jinsi ulivyo. Yesu anapoingia kwenye maisha yako hatabaki jinsi ulivyo. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Mwambie Yesu aje kwenye maisha yako. Mwambie Yesu aje kwenye maisha yako. Mwambie Yesu aje kwenye familia, aje kwenye ukoo, kwenye kazi, popote pale. Mwambie Yesu, njoo kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele yako Bwana, ingia kwenye maisha yetu, ingia kwenye biashara, ingia kwenye ukoo, ingia kwenye ndoa, ingia kwenye kazi, ingia Bwana kwenye maisha yetu, ukatuokoe Bwana, tunalitia jina lako Baba, ingia kwenye maisha yetu yako, ingia ndani ya mioyo yao, ingia ndani ya kazi zao, ingia ndani ya koo, ingia ndani ya ndoa, ingia kwenye shughuli zao, ingia kwenye uzao wao.
We need you, Jesus, in our life. We need you, Jesus, in our business. We need you, Jesus. To walk with us. In the name of the Father, in the name of the
Bwana Yesu, ingia Bwana, tunalitia jina lako Baba, ingia kwenye koo, ingia kwenye familia hizo, ingia Bwana, maana ukiingia hautabaki jinsi ulivyo, hiyo familia haitabaki jinsi ilivyo. Ingia ndani ya maisha ya kila mmoja. Ee Mungu wetu, ingia Bwana, Bwana tunakuita, omba Yesu, ingia ndani ya maisha yetu, ingia ndani ya kazi, ingia ndani ya biashara, ingia Bwana, ingia, ingia ndani ya maisha yetu Baba, ingia kwa kila mmoja, ukatende. Yesu, ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya baba huyu, ingia ukarekebishe ndani ya maisha ya kijana huyu, ingia ndani. Bwana Yesu, ukiingia hatutabaki jinsi tulivyo. Bwana ukiingia hatutabaki jinsi tulivyo. Wewe Mungu wetu aliye hai, ingia ndani ya maisha yetu, ingia, ingia ukatende. Yesu, tunafunga mioyo yetu Bwana, tunafunga mioyo ya watu hapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunafungua mioyo ya watu hapa, ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia katika mioyo yao Baba, ingia kwa ajili ya utukufu wako.
Thank you, Father.
Asante Bwana Baba, asante Baba,
Thank you, Father. Thank you, Father.
asante Baba.
Thank you for being with us.
Oh, asante kwa kuwa pamoja na sisi.
Thank you for delivering us.
Oh, asante kwa kutukomboa.
Thank you for delivering us from the power of the demon,
Asante kwa kutukomboa Bwana, kutoka nguvu za giza,
from the power of the families.
kutoka nguvu za familia.
Now we are your sons and daughters.
Sasa ni watoto wako.
Now we are your son and your daughters.
Sasa ni watoto wako.
Thank God. Hallelujah.
Haleluya!
Now we are going to declare that we are no longer belong to the Jericho.
Sasa tunakwenda kukiri ya kwamba sisi si watu wa Yeriko tena.
Tell the demon that I never belong to the Jericho.
Ambia mizimu kwamba mimi sio mtu wa Yeriko tena.
Now I'm in New Jerusalem.
Sasa niko katika Yerusalemu mpya.
I no longer belong to Jericho.
Si wa Yeriko tena.
I no longer belong to Jericho.
Si wa Yeriko tena.
I no longer belong under your power.
Si katika nguvu zako tena.
I no longer belong under your power.
Si wa kupigwa na nguvu zako tena.
I am the son of the Jesus.
Mimi ni mwana wa Yesu.
I am the son of the Jesus.
Mimi ni mwana wa Yesu.
You demons,
Nyie mapepo,
I never belong in your family.
sitarudi tena kwa familia zenu.
I am born again Christian.
Nimezaliwa upya ndani ya Kristo.
Shangilia kwa Bwana.